This is Tanza Live, ndo habari ya mjini. Kaa hapo hapo, usipoteze address yako.
Mambo vipi mtazamaji wa Tanza Live TV? E bwana, Alikiba amemjibu kwa vitendo mwanadada Amina Rikesh ambaye ni mke wake.
Yes. Mm. Mm. Na hiyo ni kubwa sana na inakuja tu pale baada ambapo tumeanza kushuhudia trending stories kuhusiana na Niffer pamoja na Alikiba, na hii ni baada ya photoshoots ya jezi za Team Kiba.
Ndio.
Tunafahamu kuna ile mechi ambayo huwaga inachezwaga ya hisani kati ya Team Kiba na Team Samata.
Ndio. Ndio. Na Team Samata. Ndio.
Yes. Kwa hiyo mtandaoni bwana kulipigika vitu vingi sana.
Ndio.
Mambo yalikuwa ni mengi sana kwa watu ambao wanapenda kuwafuatilia mastaa, hasa kuweza kuona hii kama kapo mpya.
Kabisa.
Lakini kubwa zaidi ni kwamba official Alikiba alimfollow mwanadada, yani kwenye akaunti yake mtu pekee ambaye alimfollow ni Niffer.
Ndio.
Yes.
Sasa kabla ya hapo kuna ujumbe ambao pia alikuwa ameuandika kabla ya kumfollow, si ndio? Aliandika mtu unaweza kutusomea ule ujumbe ambao aliuandika.
Yes, Alikiba aliandika maana halisi ya utu ni kuhakikisha unawapa furaha wale wenye uhitaji kushinda wewe. Aliendelea na kusema zaidi kwamba mimi pamoja na kipenzi changu, kipenzi chake akamtagi pale kabisa kwenye hilo andiko lake.
Kipenzi chake Nifa. Nifa.
Mimi pamoja na kipenzi changu Niffer, tena akamtagi mara mbili. Tunakukumbusha kuwachangia watoto njiti kwa kununua jezi ambayo itakuwa ni sehemu ya kununua vifaa vitakavyowasaidia waweze kuishi kupitia Samakiba Foundation.
Ndio.
Chini akamalizia jezi zinapatikana dukani kwa Niffer kwa bei hiyo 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 hiyo.
Sasa tatizo sio ujumbe. Maana tatizo hapa lilianza kwenye yeye pamoja na kipenzi chake Niffer.
Sure.
Yani kwenye kipenzi chake watu ndio wakaanza kusema hapo kwenye kipenzi chake kwani vipi?
Imekuwaje? Kwa nini yeye?
Yani unajua huyu jamaa si ana mke, na mwanamke unajua wanawake wanakuwa na nini, una wivu sana.
Sure.
Mwanamke akimwona unamtambulisha mwanamke mwingine kwa watu wengine kwamba huyu ni kipenzi chako, alafu na yeye yupo, inakuwa vita hiyo.
Inakuwaje hapo? Tumeshuhudia pia wanawake ndo mara nyingi waga kijiji tena vipenzi na kwa haina doubt kubwa. Lakini vipi mwanamke na mwanaume?
Ya.
Lakini hii pia inakuja kuibuka zaidi pale ambapo unajua before ya photoshoot za Samakiba Foundation hiyo ya Team Kiba, kulikuwa kuna tetesi za Niffer kutoka na Alikiba.
Sasa hapo Kulikuwa kuna tetesi kwamba kutoka na Alikiba kwamba walishakuwa anatoka.
Ya, na rumors hii ilikuja pale ambapo mwanadada Niffer alivyoenda uwanja wa airport, si ndio? Mwalimu Nyerere pale kwenda kumpokea DG Diarra kipa wa Yanga.
Ndio.
Akapata interview nyingi sana Niffer. Moja kati ya interview yake na chombo kimoja cha habari alisema kuwa aliulizwa kuhusiana na Alikiba.
Ndio. Ndio.
Akasema Alikiba ni mwanamume ambaye kila mwanamke atatamani kuwa naye kwenye mahusiano kwa sababu ana attract.
Kuwa naye. Ndio.
Siku chache mbele tukashuhudia hizo photoshoot.
Ndio. Lakini zile photoshoot pia zilikuja kutia wasiwasi. Unajua kuna photoshoot zinafanyika kawaida kwamba huyu ni mfanyabiashara mwenzangu, lakini pale unaona Alikiba shika kiuno, unajua pale unaona
Sure. Sure. Yeah, of course kuna video ambazo zilitrend kwenye photoshoot.
Ndio.
Kuna vitu vingi sana vilitokea. Lakini kuna moja ya sababu kama ulivyosema kwamba watu wameshika tu lile eneo la kipenzi changu.
Kipenzi changu, alafu kwenye photoshoot pale una kiuno, unashika kiuno, unajua mahaba, yani zile photoshoot zilipigwa kwa mahaba.
Unashika kiuno kwa watu kwa mahaba. Sasa na zile photoshoot wakati zinatokea, tukumbuke kwamba watu wengi wanajua Amina, si ndio?
Ndio.
Mwanadada huyu Mkenya kutoka Mombasa.
Amina Rikesh, ndio.
Amina Rikesh, wanajua kwamba ni mke wa Alikiba.
Ndio. Wa Alikiba, ya.
Kumbe behind kuna kitu kinaendelea.
Kuna kitu ya
Yeah, akaposti sasa.
baada ya kuona haya mambo yanayoendelea, kwa hiyo unajua watu wanamtagi, unajua.
Mtu kashuka kiuno.
Wanamtagi, wanamwambia umeona hiki kinachoendelea.
Umeona yuko mashabiki.
Yaani uzuri wa bongo, wambea wanataka kuona kwamba huyu anataka kusemaje, kwamba haoni hiki.
Watu wanatafuta story.
Sasa yeye aliweza kuposti kwenye mtandao wake wa Instagram, kwenye Insta story. Unajua ya Amina Rikesh anatumia jina la Ailina Lora kwenye mtandao wake wa Instagram, kwenye Insta story akasema hivi.
Mke wa Alikiba sasa huyo. Yeah.
Kwanza alikuja kuchafukwa. Yaani amechafuka baada ya kuona haya mambo. Akasema, nimeona kuna haja ya kuaddress. I think hili swala linaenda kuwa too much. Nimechoka na kutokuheshimiwa tena kwenye public kabisa, huku watu wakiwa hawaelewi kwamba hawaelewi situation iliyopo katika kivuli cha mke wa mtu.
Yeah, sure.
Nimeondoka kwenye maisha yako, sasa namwambia Alikiba, kwa kuepuka maumivu, abuse pamoja na mengi, au sio? Lakini yani maumivu pamoja na yani kama vile kuchafuliwa, si ndio?
Yani kama kuchafuliwa lakini kunyanyaswa, abuse ya.
Ehe, ndio. Ya, ehe, ndio. Lakini mpaka leo hutaki kunipatia divorce yangu, huku wewe ukiwa huru kufanya mambo yako na mimi ukinifunga katika kivuli cha mke wa mtu.
Bwana.
Akasema Akaweka kwenye bracket kwamba kwa lengo la kusema kwamba unalinda brand kwa ajili ya kulinda brandi kama ulivyosema, na kuomba sana saini lile karatasi la talaka yangu, kila mtu awe huru kuendelea na mambo yake.
Ah.
Yaani hapa anasema kwamba Alikiba ni kama vile anambana yeye. Unajua si Muislamu, kwa Waislamu mke unaweza kaongeza hadi wanne, lakini mwanamke hataki kuongeza mwanaume.
Sure. Yaani ukiwa mme wa mtu wewe ni mme wa mtu, si ndio?
Yaani kwa mume wa mtu unaweza kaongeza mke si hadi wanne, na Alikiba ni Muislamu ndio.
Ya, ukiwa mke wa mtu, ya ukiwa ni mke wa mtu huwezi ukaongeza mme mwingine mpaka upewe talaka.
Hauwezi kuongeza, kwa hiyo itakuwa mpaka upewe talaka tena tena ni tatu eh?
Ya, sure. Talaka tatu. Ya kwanza inakuwa ni onyo, ya pili ukipewa tatu maana yake tena hamna ndoa hapo. Sasa inawezekana kwenye hizi talaka ambazo kapewa huyu bidada hakuna uthibitisho kamili kutoka Alikiba kwamba nimemwacha.
Okay. Ndio. Yaani inabidi Alikiba asaini kwamba nimempa huyu talaka. Sasa Alikiba nadhani alikataa hicho kitu cha kusaini kwamba bwana, unajua wewe ni mke wangu, kwa hiyo ili kulinda brand inatakiwa yeye aonekane kwamba ana mke hata kama aishi naye. Umeona?
Lakini kwa inavyoonekana mwanadada ndo ameomba talaka.
Sasa Ya, ndo aliyeomba talaka. Unajua mwaka jana pia kuna mambo mengi yalifanyika. Kulikuwa na ugomvi mkubwa sana, mivutano mingi sana.
Sure. Sure.
Kwa sababu pia unakumbuka mama yake Alikiba alikuja kuzungumza hadi kwenye interview, si ndio? Lakini pia kuna watu ambao walikuja kusema sakata kwamba Alikiba mke wake aliondoka kwa sababu ana tabia kuwajaza ndugu zake nyumbani kwake. Kwa kile kitu Alikiba alikuwa anasema kwamba mke wa Alikiba alikuwa anashindwa kuvumilia haya mambo yote. Sasa pia alikuja kuandika ujumbe mwingine ambao of course ni kimafumbo na kusema kwamba vito vya samani, yani kile kitu cha samani hakiwezi kupakwa rangi bila kutokea msuguano.
Yani a gemstone cannot be polished without friction.
Yani bila msuguano fulani hivi, si ndio?
Yes, sure.
Ehe, akasema kwamba ushindi wako unakuwa nini? Empowerment, yani empowerment of money. Hiyo ni kama vile kitu ambacho amekiweka ni
Ukijaribu kuangalia iko kitu ni kwamba unajua wanasaikolojia wanasema 80% ya kile kitu ambacho mtu anaweka kwenye mitandao ya kijamii, kwenye 100% 70% zinahusu hisia zake.
Ndio. Ndio. Ndio, ya, kweli.
Umeshaona, na ukijaribu kuangalia huo mfumo ambao umezungumziwa hapo ni kwamba bado huyu dada anaona Alikiba anajiona mwenyewe kashinda, yani Alikiba anajiona kashinda, lakini huo ushindi unajipa vipi wakati ni wa upande mmoja, hauja balance?
Anambana, ya, No maana pale akasema women empowerment, aka hashtag pale kwamba wape wanawake nguvu, si ndio?
Yeah.
Sasa Alikiba alivyomjibu kimatendo baada ya kuwa alimfollow Niffer, au sio? Yeye alikuja baada ya kuona mwanamke amechachamaa Amina Rikesh, Alikiba akaamua kumfollow, kumunfollow. Unajua Alikiba hajamfollow mtu hata moja. Sasa juzi alimfollow Niffer, baada ya kuona Amina Rikesh amechachamaa, akaamua kwenda kumunfollow ili kumaliza hili swala lisije likaleta matatizo.
Sure. Watu kama tumeanza mtandaoni basi tumalizane mtandaoni huko huko.
Yani wewe ni follow, naomba nikamunfollow mimi, au sio?
Kwa kama hii ndio ilikuwa kesi.
Lakini ule ujumbe kwamba jezi inapatikana mimi na kipenzi changu walivyovalia na nini na zile picha za photoshoot na nini hazijafutwa bado, ziko mtandaoni.
Na ni biashara itabidi ibaki pale pale.
Ya. Bwana, wewe una lipi la kusema kuhusiana na swala hili? Hebu dondosha comment yako hapo chini na hakikisha una subscribe. Hii ni Tanza Live TV. Enjoy your time.